Kubwa eh? Bi mkubwa. Bi mkubwa.
Eh.
Ah, muda wote tu umekaa hapo hapo na kuita mama naye.
Ya, niko najiandaa. Vipi?
Safi, mimi ndo ninatoka.
Sasa mbona unatoka na mabisu?
Ah, hapo tu kuna kidili fulani hivi kwa mzee nani hapo.
Eh, hali siku hizi mbaya, hasa na mavisu hayo kuna panya road utakamatwa huko.
Ah, wala usiwe na wasiwasi mama.
Uonekana wewe panya road hasa na mavisu hayo kazi gani madili gani na visu?
Usiwe na wasiwasi, mimi sasa hivi narudi hapo, sawa?
Mbona hatari? Ah, mwenyewe najiandaa pia nataka nitoke.
Ah, sawa.
Watoto mavisu, mapanga, kila aina ya dhana ndo maisha yao sasa hivi.
Basi wanangu.
Eh?
Yaani yule mchizi mimi nikamwangalia. Yaani nikamzumu. Yaani bado kidogo nimpige beti.
Bula bula.
Oa sema sikia hapo wenyewe kuna wale watoto wa pale kati pale. Oa wale watoto wa shamba afu mimi na wamaindi kinoma yani.
Ah?
Oa siku kama tunaenda tulianzisha noma tu.
Sasa ni hapo vipi sasa?
Mimi nakuelekeza mwanangu watoto wa pale kati. Oa pale masnichi.
Wasikilizeni. Wasikilizeni.
Naelekeza wanangu.
Yule kajipitisha pale ana bonge la tambo.
Ah.
Eh, ana bonge la tambo mwanangu. Eh,
Kumbe mwanangu na michongo afu unaona poa.
sema ndio hivyo, inabidi hapa maskani nini? Tuwapangilie wanangu, tukamfanyaje huyo?
Ndio hivyo mwanangu.
Oa dakika za mwisho mwanangu hapo wenyewe unakunya unatembea unaenda hata mbele huko.
Eh?
Maisha yenyewe bongo bahati mbaya haya.
Ndio hivyo mwanangu.
Eh.
Ah, nanga boy.
Vipi hapo?
Oa, sema mwanetu ulikuwa umepotea kichizi mwanetu yani.
Mimi nipo mwanangu.
Au sio? Mbona kuonekani maskani babu?
Ah, unajua hapo kati, si unajua harakati.
Eh? Au sio?
Poa vipi mdogo wangu?
Kama kawa mwanangu.
Naona dafanya hivyo.
Ndio hiyo. Hebu chukua kwanza hii.
Au vipi?
Nitapushi.
Da kweli.
Wapi michoro mwanangu?
Poa, sikilizeni sasa.
Eh, tupangilie.
Au vipi?
Eh.
Hapo wenyewe tunachezesha game?
Tupangilie mwanangu.
Chezesha game au vipi?
Eh, kweli.
Ya, pale kati tumeshasoma mazingira mkuta kila kitu. Fresh. Ya, hapa yenyewe zana mnazo nyinyi yani kwa sababu wala.
Kwa mwanangu tukitoka hapo tukienda pale bingo fresh.
Hadi fresh.
Ya Arusha sasa mwanangu.
Naona sasa pale mzigo mimi tayari nishasalisha kila kitu fresh.
Ah?
Ya, yani kila kitu pale hivi yani. Kwa baadaye tunasubiri jua liende, alafu fresh. Ya.
Basi tuko fresh.
Oa katakuja fresh.
Kazi kazi. Alafu mdogo wangu hata wache kuzingua. Leo tutazinguana.
No fresh.
Kuzingua kweli.
No fresh. Ah, Mela.
Ah, bila huyo.
Oa vipi mashauari? Yega au sio? Sema kwenye mashauari kuna ule shoga yako ulinifanyie mpango. Sio unaona kama unaona poa tu.
Vipi mamtu? Nataka tuongee kidogo. Poa. Wangu niongee kwanza na shemeji yenu.
Oa cheza tu hapo.
Vipi? Nielekeze hapa nyuma.
Wewe kutoka kuhusu
Ngoja sikujua babu mazingira yako ni yote kwa sababu yako.
Kwa sababu yangu kufanya usela.
Unajua? Ah, sio sababu gani msela basi. Eh? Kwa tatizo lako nini?
Yaani sasa mimi sitaki usela.
Ah, ndio ile mazingira yako. Ah, sema mimi hapo wenyewe. Hapa ndio mimi nimekuja maskani. Unajua? Anasubiri kama masaa mawili.
Kwa hapa maskani kazini. Hapa ndo kazini.
Mimi sina dili. Mimi na dili sio mama. Hauna nipinga. Eh? Unanipinga? Ah, sio sawa. Haya. Dai sasa. Vipi?
Pia wewe mnapita pita mnakuwa mabisho bisho, mnavaa nini afu masela si hatuelewi huku mtaani wala nini au si?
Ndio.
Eh? Shika shika ndugu yangu, shika. Chukua mali hiyo, chukua mali, chukua mali. Vua sasa. Vua. Changamka, unapoambiwa unavua unachangamka chapu. Ah, inuka. Inuka.
Sugar, sugar, sugar. My life is getting Naweza kupata selfie moja amazing.
Tembea, tembea.
Kwa sasa sikia bwana.
Vipi mdogo wangu?
Zile mali hizi nazo mtaani.
Wenyewe au vipi? Sikilizia sasa.
Hapo wenyewe nitakucheki mishale, si unajua?
Hapa mimi naweza kuzembeza dakika 0 tunapeleka pale kwa mwana sawa.
Basi poa.
Wote tutakutana wapi ujue?
Eh.
Tutakutana maskani.
Poa.
Ana noma.
Imeisha.
Baridi.
Amsalanga! Hebi kubwa.
Hey, vipi?
Yo.
Imekuwaje?
Kwaje mwanao mimi kanikaba.
Hakukaba.
Kanichukulia viatu, kanichukulia simu.
Mwanangu mimi.
Kanichukulia na waleti.
Haya mambo kaanza lini?
Kwani hujui kaza lini mwanao hii tabia?
Sina uhakika sasa nitakisemaje kitu nisichokijua?
Kwa hiyo mwanao kazi anayefanya.
Sijui na sina uhakika wa neno kama kweli analifanya. Una uhakika kweli mwanangu au?
Kwa mwanao kabaridi kabisa. Ndio na uhakika ni mwanao.
Na ukimwona utamjua?
Ndio nitamjua.
Hata kama akija.
Akija hapa namjua.
Sasa ina shida kaka. Ah, subiri hapo. Subiri subiri hapa.
Mimi namsubiria hapa siondoke, namsubiri hapa hapa.
Anakuja. Msubiri, usiwe na maneno mengi wewe msubiri.
Ndio namgoja hapa afike.
Mimi siwezi kusema mwanangu eti mwizi wala sio mwizi. Msubiri hapo paje.
Mimi namsubiri hapa hapa. Wewe mwanao lazima umjue kama ni mwizi.
Msubiri hapa hapa. Si unamjua vizuri mwanangu?
Namjua ndio.
Haya, msubiri. Ehe, afadhali baba umekuja.
Subiria hapa hapa.
Hapa kuna kesi hapa imekuja.
Vipi hapo?
Eh?
Fresh. Kuna kesi gani?
Hamna kesi gaza.
Subiri sasa, unaenda wapi?
Gaza fresh.
Hivyo vitu sasa na vya nani mwanangu?
Ah, hivi vitu mimi simenunua, mimi si nikwambia natoka naenda kwenye dili zangu.
Kweli. Mbona sasa alivyovisema na wewe anavyosema ndio hivyo hivyo.
Eh. Hamna, yule sio.
Mwanangu, usifanye mambo haya. Nilikuwa nakuuliza tangia mwanzo hapa.
Achana nao kwanza.
Unaenda wapi? Unasema unaenda kazini, kazini ndio kazi.
Msosi upo? Ushapika tayari?
Wewe unazungumzia habari za msosi kwanza, msosi ndio unaenda kutafuta labda.
Ah, kwanza sikiliza bi mkubwa, sasa hivi unatakiwa uwe kama kina nanili, kama unaona kina Zari, kina nani yani ya nini sasa hivi? Eh, hebu shika kwanza.
Humu sioni.
Ah, umo sasa hivi achana nao umo. Shika umo kwanza. Chukua sasa. Eh, chukua. Eh, sasa hivi utakuwa umo.
Yangu.
Yako ndio.
Mwanangu umeletea simu. Mwanangu una akili.
Sasa hivi mwana mkubwa na vimba humo.
Kwa hiyo Muzuchu, Diamond, sijui nani, wote humu.
Wote wote wote, ni dunia ipo kijani kwako.
Sasa lakini unifundishe sasa.
Kwenda kufundisha alafu hizo hii pochi.
Na hiyo pochi hamna hela.
Hii pochi ni mkubwa hii.
Leo tupumzike hata dagaa.
Wewe zuia kwanza hizo. Hapa nyelo sherehe. Sawa. Sijali mkubwa. Kwa mtu mimi nishafika hapa. Fresh.
Kama umefika mpaka huko.
Mimi sijakuona.
Unajua ndani.
Sasa ile mazingira ni fresh.
Ah, nipe.
Wajua wanangu vipi hapo nyewe? Kuna mtoto mkapa katikati hapo mwanangu sikazingua mwanangu kaenda yombo mwanangu blaza. Yaani uchawi mwingi mwanangu mazingira ya kati hapo nyewe wanangu tunataka tuforce ile tuchukue mazingira alafu nakuta dogo janja tu dogo janja katikati tu hapo mwanangu kaleta uchawi.
Uchawi nini? Oa we, njoo kwanza. Njoo kwanza, njoo oa we. Acha kopo hilo vipi mboi?
Vipi wewe?
Vipi mboi?
Oh, kama kawaida.
Mbona kama hivyo? Sio unashangaa shangaa umekuja na nani mpaka unashangaa shangaa huko mpo wawili ni nini?
Fresh vipi kaka?
Hebu chora kwanza. Mpo ngapi kwani? Mbona shangaa shangaa?
Amekuja na nyongo. Hamna, hamna.
Vipi mboi? Nini sasa?
Hamna, hamna, hamna kitu.
Vipi?
Hamna.
Sikia sasa, sikiza. Hapo nyewe unga tabuku kwanza.
Mimi nina jelo tu.
Joma tulia.
Una jelo wapi unga buku?
Mimi nina jelo tu.
Jelo wapi wewe mtoto tokea asubuhi hadi saizi una jelo?
Oa, achia kwanza.
Hamna kitu humo, hamna kitu humo.
Achia kwanza, nyie ndo mnabebaga mabeseni yetu kwanza.
Sikia oa, taratibu hapo, taratibu hapo wenyewe. Unajua usilete mapepo wala nini.
Shangaa hivi kumbe unawakuta mabosi wanatuitia tu mtaani hawa.
Hamna.
Hapo wenyewe ndo manyungu wenyewe hawa.
Hamna bwana, hamna wa makopo tu, makopo tu.
Leta.
Makopo.
Pita hivi hapa. Jichenge.
Poa mablaza.
Poa nini jichenge?
Vipi hapo?
Poa vipi? Kama kawaida.
Sure askari wangu.
Mbona chelewa?
Da, muda sio.
Saa ngapi saizi? Toka umefika mimi nimekaa hapa na kibao mazingira yenyewe jao unajua.
Naelewa kama mkubwa sema kwamba kutokana na mazingira tu tunaelewa mwanangu harakati za mtu mweusi kaka.
Au vipi?
Eh.
Sikiliza sasa. Mzigo kila kitu kwa fresh.
Uko fresh.
Ya, mimi sitaki fresh. Yaani ndio mzigo wenyewe.
Au vipi?
Ya, mazingira kila kitu.
Hauna ng'ong'o. Eh.
Ila mimi sitaki baadaye uduanze.
Oh. Wewe unanikubali.
Sipendi kona kona. Hiyo nini?
Mali. Si unanikubali kaka.
Baridi.
Au unasemaje?
Ya.
Kwa hiyo
Inapita hivi wewe, unaenda wapi? Pita hivi.
baridi kambu.
Hapa mimi nishapagawa mwanangu, sielewi hata kidogo. Na madharau yenyewe anakuja vile vile. Wewe tulia. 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 Sasa bila hata kuambia change. Tulia.
Oa, shikaji. Oa, mbona kama hivyo shikaji? Oa, mbona kama hivyo mnamfanyia dada?
Tulia kwanza.
Oa, mbona kama hivyo shikaji mnamfanyia nini? Oa, mbona mkafanya hivyo dada yangu shikaji?
Wewe vipi kwanza? Wewe tulia kwanza.
Oa, mbona kama hivyo shikaji bwana?
Unasemaje?
Oa, mbona kama hivyo shikaji mnamfanyia nini bwana?
Wewe unasemaje kwanza?
Oa, mbona kama hivyo mwacheni bwana, mbona mnafanya hivyo dada yangu shikaji?
Oa.
Sio vizuri bwana mnafanya hivyo dada yangu shikaji, mbona kama hivyo lakini.
Oa.
Huyu dada yangu.
Basi unatujua.
Oa, muona mwanangu, mbona udogo mkumbuke huyu. Huyu ndio alikuja juzi kati hapo kati pale.
Ngoja kwanza nikucheki, ngoja nichore kwanza.
Tukamungia bungu akakupiga 450 huyu.
Mimi ndo hapa 500 mimi subiri mimi.
Ndio huyo huyu 500 wapi 450 wewe bwana wewe tunaongea 500 wapi?
Ah, ndo huyo. Ndo mimi.
Mtoto bali kama hizo wewe.
Sio familia, sio familia.
Sikiza. Kinde mandhari yake sijichenga hapo wenyewe. Yesu unajua mambo asiwe mengi. Sikiza leta.
Sema ile, oh, asikiliza unajua mwanangu jua unajua kwanza.
Leta. Leta hiyo hela sasa tuweze tushindane na wewe sasa mbona bali kama hizo leta hiyo hela.
Nipe kaka.
Leta uanze unanisikiliza umeona hiyo hela hii? Na kukinda wewe unajua kwa heshima yako wewe kutoka siku ile ifikiria ambazo ile unajua zile. Sikia sema umeona? Sema angalia angalia hapo sasa sote tushukuru angalia angalia hapo tujue sisi tunatujua wewe.
Nashukuru basi. Fanya hivyo sasa. Wenyewe tuelewe ujue hapa hivi.
Fanya hivyo sisi tupite hivi.
Sema unajua atatuchukulia makolo kweli mwanangu.
Sikiliza hapo nyewe dua sio.
Oa, hii hapa 5,000, hii hapa 5,000.
Baridi.
Hii hapa oa.
Jichengeni huko sasa hapo wenyewe. Si unajua mambo sio mengi wala nini.
Au kuna uchawi?
Hamna uchawi. Hamna
Endelea basi.
Oa, jichengeni sasa.
uchawi.
Unabana mdogo. Unabana hivi.
Sio makoko yangu, sio makoko yangu bwana. Eh. Maana ndio biashara yangu, naweka biashara naweka mjini.
Au kama chuma.
Eh. Hii kazi
Fanya nile na baba yangu na tulipe kodi. Sasa. Jengo kabisa. Hela yako hapo.
Asante.
Umenunua rasta ndogo hapa, inabidi nikumalizie kesho tu hapa nikufunge funge.
Hizo hela shoga yangu.
Hela kwani mtananga hakupi pesa?
Mtananga nipa pesa lakini pesa ya matumizi yake.
Matumizi gani ulikuwa na wewe haswa?
Alafu bwana mimi kuna mtu nampenda.
Nani tena? Huko. Mkuta makopo?
Kwani ajabu.
Wewe utampendaje mkuta makopo na mtananga?
Mtu anavuta bangi, mtu aeleweki, mtu mwizi. Kila siku kukabana.
Sasa kwa
Kwanza nyumbani hawamtaki.
asa wewe mkuta makopo atakupa nini?
Kwani lazima anipe kitu?
Asa si bora hata mtananga anakudumia anakujali.
Wewe mtananga kwani vipi unamtaka wewe?
Ila mimi nakushauri ndugu yangu.
Kama vipi tembea na wewe?
Jamani, ushauri tena umekuwa hayo.
Haya.
Mambo shoga yangu.
Hapo kwema.
Kwema, mbona huonekani shoga yangu?
Shomu nipo ila tu ndio hivyo mambo ajabu.
Shemeji ya jambo.
Ngoja kwanza.
Ehe.
Maana wewe shemeji. Sasa nikwambieje?
Sema
Hivi na mama shemu hao. Kuna ule mvuta bangi na kuna huyo mwingine, huyo mpya.
Ehe, yupoje huyo tena?
Huyo mpya shoga yangu anakuta makofi. Ila sasa anakuta makofi. Nampenda hatari. Sasa nilimfuata Sala nikushauri. Sasa yenyewe hivyo nishauri. Kufa kufa. Yeye anataka nibaki na huyo mvuta bangi. Mvuta bangi nyumbani hamtaki.
Kwambie kitu ndugu wangu. Yaani bora ufuate chaguo lako. Yaani unamwona Sala mtu kabisa kumfuata maini mwambie ni shauri kitu fulani. Shoga yangu hapo Mungu. Shoga kama umempenda mimi hata ushauri. Wewe mfuate mwambie ukweli. Yaani wewe Sala nakusingizia nini kuongezea nini? Wewe mfuate sio chochote shoga yangu umesikia? Sawa. Haya, mimi na ushauri wangu. Haya, hapo siku nyingine.
Haya.
Karibu.
Mzima. Naomba kitunguu cha 100, pilipili ya 100 na nyanya za 300.
Shilingi
Imeisha.
Kutoka kama umepata ofisi na mara na
Mambo upo? Naona toka kununua nyanya.
Wewe bwana, unaelekea?
Naenda kazi, naenda kukuta makopo. Sijui ndo kazi yangu hii ya mjini.
Wewe ndio unaenda kazini?
Naenda kazini, sijui kazi yangu mimi ya makopo, kwa nauza makopo.
Aya, sema. Mimi nilikuwa naomba kuongea na wewe.
Hapo sasa hivi au baadaye?
Sasa hivi au baadaye vyovyote. Wewe.
Basi baadaye basi nitakutafuta.
Haya, eti jina lako.
Yangu naitwa Chakoda.
Haya.
Kweli.
Haya.
Ah, baadaye.
Leo hali ngumu hatari. Yaani mpaka sasa hivi. Wa zamani sasa hivi nishatoka. Na marejesho sijarejesha. Sijui itakuwaje leo. Shem. Shem. Jamani Shem, unapita kama unioni?
Ah, shemlake vipi?
Vipi mzima?
Da, kama kawaida.
Naona unalipuliza tu sasa hivi.
Vipi? Sogea hivi sasa, mbona unaongea na mimi afu uko mbali?
Haya, ngoja nije shemu wangu tena. Mie na wewe tena.
Eh?
Shemu, yani siku hizi umekuwa adimu hatari, hatuona yani hatuonani, tunapishana pishana tu.
Unajua harakati.
Tena hivyo ndio sababu tena ndo nipo busy hapo na biashara, sitoki.
Afu mitaa sometimes siku tutajau, unajua leo tu nimepita leo kwa sababu
Jamani ndio yani hatuonani kabisa yani.
harakati shemu. Unajua tena.
Nasema ndio hivyo kwa sababu tena ndo nipo busy na biashara, sitoki, sitembei wala.
Au si muda mwingine si mapopo.
Ila Shem nilikuwa nakutafuta, kuna jambo nataka niongee na wewe.
Nielekeze.
Sijui utalipokeaje.
Nielekeze wenyewe mtaani fresh huwa una nyungu nyungu nini, najua sio wengine.
Shem.
Nielekeze.
Kuna jambo nataka nikwambie kuhusu Aisha.
Jambo gani?
Aisha siku hizi anampenda muuza makopo. Yaani makopo, unajua makopo anaokota.
Uza makopo yupo?
Mimi hata sielewi, sikakutana naye wapi sijui. Makopo kabisa, makopo anaokota makopo. Sasa sijui atampa nini yule, yani Aisha yani kapotea kabisa.
Sikiliza shemeji. Kwa unanijua mimi.
Mimi nakuelewa shemeji yangu, nakuelewa sana.
Jeshi la mtu mmoja. Waga pigwi kura. Kolo ni moja.
Na ndio nilikuwa nakutafuta hasa nikueleze hilo kuhusu Aisha. Sawa shemeji, si tupo tunafanya fanya biashara hapa.
Sema ukimuona mwambie.
Mimi sema tuligombana siku moja, alikuwa ananiambia kuhusu mokota makopo, mpaka leo sijaonana naye.
Mimi sitaki kesi mtaani. Ndio kumfuatilia.
Sawa bwana Shem, mimi nilikuwa nakupa taarifa hizo tu.
Nashukuru bana. Nashukuru bana kwa taarifa yako.
Haya bwana Shem.
Ndio kumbe upo hapa.
Nipo hapa nafanya biashara.
Naona Mr. Kacholi kacholi nini ile?
Yaani hata kuningusha ujaji hapa.
Da baridi hapo wenyewe nikienda hivi nikirudi shehe.
Haya bwana Shem, sisi tupo.
Hivi vyote mimi nanunua wote alafu napelekea masela.
Zima ndo nimekuja kusikiliza.
Sasa mimi bado nataka kupenda.
Unanipenda? Sasa utanipenda vipi mimi maskini mwokota makopo utanipenda vipi? Sawa nimekuelewa ila familia yangu kama hivi maisha yangu magumu, mimi maskini naokota makopo, nitakupa nini mwanamke mzuri kama wewe?
Kwa maskini ana haki ya kupenda.
Hapana, nikakupenda nao. Ila sina cha kukupa.
Watu wanakagana kwanza.
Mimi pesa sina, kazi yangu umeiona. Au umeridhika na maisha yangu? Kweli?
Kikubwa upendo.
Kweli? Sawa kama hivyo na mimi nimekuelewa.
Nakubali.
Nakubali nimekuelewa. Kwa hiyo vipi unakaa wapi?
Nakaa huko bondeni.
Ah, nyumba kule bondeni chini kule. Sawa basi nimekuelewa.
Oh, sikia. Mwanangu hapa kutoka mitaa kati. Hapa kina Karume hapa.
Yeah.
Hapa kwa Bitu Jongo hapa katikati kuna kwenye mti kule chini chini.
Tulisha kusoma
Nimemkuta shemeji yupo na muuza makopo. Ichibon fulani anakaa hapa kati hapa. Serious mwana wangu bana. Serious chafu yangu, serious.
mtaani kwako.
Napajua kabisa.
Na huyo boy anamjua.
Namjua.
Na uhakika unachokiongea
Mimi nina uhakika tena mchizi kwa napajua anakaa hapa kati yule muuza makopo wewe.
unapajua kwao.
Napajua kabisa kama tunakishika na kikisha tu.
Sasa sikiliza. Tunaondoka.
Fresh.
Unafanyaje?
Tunaondoka.
Kama kulaza damu. Ondoke.
Ee Mungu, nisaidie mimi. Maisha haya maisha gani haya kila siku? Ukitoka Tembele unaingia dagaa, ukitoka dagaa unaingia kisanga. Ee Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie, nitapata lini mie pesa na mimi nigomboke maisha haya.
Huyo ngulu wako tumemkuta.
He, Mtoto kwani vipi?
Wewe unaona kuna mtoto hapa? Huyo nguruwe wako yupo?
Wewe mtoto siku hizi mnavuta bangi?
Jibu kwanza, nguruwe yupo hayupo?
Hayupo.
Kaenda wapi? Huyo mwanao.
Mwambie nguru wako.
Huyo nguruwe wako anajifanya anajua sana.
Yeye bingwa kutembea na wake za watu.
Penda penda.
Katembea na mke wa nani?
Nini ya huyu?
Oh, sikia, mkuu atatuletea noma.
Eh?
Kama hivi tuamshe.
Bibi wewe. Mwambie akija nguruwe wako. Mwambie Msananga amekuja hapa na kutafuta. Nani? Nani?
Msananga amekuja.
Jibu chapu chapu.
Msananga amekuja.
Na taarifa hizi zimfikie.
Watoto hawa. Yaani mwenyewe nimekaa hapa mwenyewe nachambua matembele, wamekuja wamenivamia na mapanga, hata sielewi kitu gani. Jamani. Mwenyezi Mungu niepushe mimi na mabalaa haya. Unataka kunikuta.
Mama. Mama. Vipi kwema?
Kwema mwanangu, za huko.
Alafu kuna nini tena bwana analalamika?
Mwanangu, nimekuja nimevamiwa hapa na watu na mapanga mkononi mwanangu. Wamenikuta nachambua mboga hapa, basi hata sielewi wamekuja wao kunivamia.
Kuna nani hao?
Mwanangu. Amekuja jina yake amenitajia anaitwa Msananga. Na ule mwenye vinyole vinyole visauti mdogo kama Mkojani.
Msananga?
Eh.
Sasa hivi umekuja?
Ndio. Sasa hivi hapa hujakutana nao njiani huko mwanangu?
Hapana mama, sijakutana nao.
Basi wamekuja hapa mwanangu, ilikuwa balaa tupu. Tim unaona hata matembele haya amenimwagia.
Hajakuzuru lakini?
Hamna, amenionyesha onyesha tu mapanga tu nakwambia, nikawa natetemeka nakwambia. Kweli mwanangu wetu ulikuwa unatembea na mke wa Msananga?
Hapana mama, mimi si na mke wa Msananga.
Mwanangu ni usinifiche, niambie ukweli. Wake za watu wana balaa, mke wa mtu sumu.
Hapana mama, wewe unisingizia tu, mimi sitembea na mke wake Msananga mama.
Unaambia ukweli mwanangu, usije ukanitafutia majanga mwanangu.
Kweli mama, kweli mama.
Jua kali hili.
Mimi sitembea na
Usiende kupelekana pabaya saa hizi.
Asema yote mama Aisha, achana nao bwana. Mimi akili sitembea na mke wote wa Msananga mama.
Haya, wewe nifiche tu. Tafuta mabalaa huko kisha nilete hapa nyumbani.
Hapana mama.
Babako mimi sina babako, babako ameniacha, niko peke yangu mimi na wewe. Leo nakutafutia mabalaa kuja kuniletea hapa.
Ya mama, mimi sitembea na mke wa Msananga. Sasa mimi niko ndani.
Haya, mimi nimekusikia.
Bwana asubuhi.
Salama tunakuamka.
Shikamoo.
Marhaba kwema.
Mwanangu umekucha.
Kumekucha mwanangu, naosha vyombo hapa kabandike chai.
Ah mama. Mama, mambo kwa madogo haya.
Kachukua nani mwenye
Ah, mambo kidogo mama, kilo yenyewe 500 sasa hivi kwa ya
Sasa bora kuja kuchukua machupa tu. Watapata nani tena hapo?
Yaani mama uona makini na watu elfu tu ule hapa.
Hamna mtu mimi nakuja nimeshinda hapa hapa. Nilikuwa naangalia machupa.
Wewe unaangalia bwana kanyo unapeka hata ndani mama, mimi nakuwa nachoka nikirudi bwana.
Nilikuwa naangalia haya mwanangu. Wewe tu na wasiwasi zako.
Ah, baadaye basi.
Haya.
Ah, matembele uweke chumvi nyingi.
Odi. Odi. Wenyewe.
Karibu. Karibu.
Asante. Usai.
Nzuri tu za huko.
Salama, shikamoo.
Za nyumbani.
Salama.
Wema.
Kwema.
Karibu.
Asante. Macha bado
Hata yupo ametoka.
anarudi saa ngapi?
Anakuja jioni hapa narudi.
Ah, basi akirudi niambia Aisha nimuulizia.
Haya, salamu zake zitafika. Haya, sauti yake zitafika.
Ah, kwa hiyo.
Karibu.
Ah, kwa hiyo.
Ah.
Ah, nyanyuka sasa kwenyewe sasa tuonyeshe watoto wenyewe, umesikia?
Mimi najua kwa sura, mimi najua.
Tulia, sikiliza, acha maroso unajua. Kausha, acha mapepe, chukua viatu vyako tu hapa. Shika viatu vyako tujichenge. Acha mapepe. Bosi unajua?
Mimi najua kwa sura ikiwaona, mimi najua kwa sura.
Hapa ndo kwenu.
Hapa ndio nyumbani hapa. Kaza babu, twende kaza. Mia vipi mtoto wa kiume babu?
Ni kubwa. Ni kubwa. Odi.
Karibu.
Odi kabisa.
Karibu.
Mkubwa.
Karibuni.
Asante, asante.
Sasa hivi shikamoo.
Salama. Mara za huko na huko.
Ah, salama tu.
Tumemleta huyu bwana huyo.
Mmemleta?
Tumekuta hapo amepigwa. Sasa sijui tatizo nini kapigwa, unajua?
Amepigwa na nani?
Ah, tumemkuta sokoni hapo, sokoni hapo.
Anajua mwenyewe.
Kuta sokoni hapo tumpiga sijua huko.
Mungu wangu mwanangu.
Taratibu sasa, taratibu. Taratibu.
Baba.
Kaza na wewe kaza mama akuone.
Imekuwaje mwanangu?
Ikaze.
Amefanya nini tena?
Sio ndefu mama, nakwambia.
Umefanya nini baba yangu?
Kuta sokoni hapo amempiga.
Sio ndefu mama yangu.
Mungu wangu.
Na roba lake hili hapa hili. Kama tayari mwache tuondoke blaza.
Ah, poa. Kwa sisi tunaondoka.
Sasa tunaenda mama.
Haya, karibuni.
Ah, asante sana.
Hodi. Hodi. Wenyewe.
Aisha. Mbona jinsi hali yangu ilivyo? Yote kwa ajili yako. Nataka tu hata ubavu aniue. Mama.
Be.
Haya malizo nilopata ndio kasababisha mwanamke.
Wewe binti ndio unasababisha hivi mwanangu awe hivi eh? Kumbe
Mimi sielewi chochote.
Wewe ule chochote leo. Sikiliza Aisha. Mimi nakuomba uondoke. Sitaki hata kukuona ndani ya macho yangu. Nakuomba uondoke Aisha.
Sasa naondokaje kitu nakupenda?
Unanipenda mimi, unapenda unataka uondoke na roho yangu. Unataka uondoke na roho yangu?
Nisamehe.
Siwezi kukusamehe, sikutaki Aisha, naomba uondoke.
hivyo wewe umetoka utokako huko umekuja hapa wakati mwanangu sasa sababishia amekuwa hivyo. Mtu alikuwa mwanzo ananitafutia riziki ananiita ndani kuja kula, leo ameshakuwa kazi zake zimevunjika yuko ndani. Unatoka utokako eti naomba samahani. Kwa wewe kuweza.
Mama, naomba mnisamehe jamani. Tafadhali naomba mnisamehe.
Mimi sikuhitaji Aisha kiufupi. Baki na maisha yako, mimi baki na maisha yangu.
Hivyo kaa vijana. Twende nipeleke.
Wenyewe. Wenyewe. Wenyewe.
Wenyewe.
Wenyewe.
Wenyewe huku karibu. Karibuni. Hadija.
Mariamu.
Karibu ndugu yangu. Karibu.
Shakaribia.
Karibu, karibu tukae. Karibuni mkeka.
Jamani.
Karibuni jamani.
Haya, shakaribia.
Karibu.
Asante.
Karibu. Haya, habari za siku?
Nzuri tu.
Karibu shoga yangu.
Shakaribia.
Za maisha.
Nzuri. Salama.
Karibu.
Haya, shakaribia.
Mama, kwani mnafahamiana mama?
Huyu namjua vizuri kuliko hata wewe unavyomjua.
Karibuni. Sonanga. Sonanga.
Mama, nini tena kwa tumepumzika tukitoka kwenye harakati zetu sisi tumetulia.
Kuna wageni, waletee maji wageni.
Mkubwa bwana, tumeshachoka, tumeshalala sasa tumeshatoka kwenye mihangaiko yetu huko bwana, bado tuko hapa maji tumekesha lodi huko mwenyewe unajua bana.
Mwanangu, kuna wageni. Ndio, waletee maji wageni.
Eh? Mshamba wewe. Wewe mkubwa wewe. Wageni wenyewe ndio huyu.
Eh.
Huyu muuza makopo. No, hebu nishikie bana. Nishikie. Nishasemaje? Wewe. Wewe. Ngoja ni mkubwa, ngoja ngoja ngoja. Wewe nishakuja kuja maskani. Kesi tulishamaliza kula kesi kutoka kule kule. Tunafuata vipi? Eh? Hata kitu
Acha kwanza, acha.
wewe. Wa wewe. Mkubwa. Unamjua kwani huyu? Unamjua?
Tulia mwanangu.
Wewe.
Tulia mwanangu, tulia.
So nitulie.
Tulia, tulia mwanangu. Tulia baba.
Wewe. Kuja maskani hapo unakuja alafu wewe mkubwa wewe.
Tulia baba, tulia baba. Tulia baba, tulia baba. Hadithi, hadithi.
So nitulie.
Tulia, nyamaza kwanza.
Kwani ni mkubwa unawajua sana hawa?
Nisikilize kwanza, nisikilize.
Eh? Unawajua sana hawa?
Nisikilize kwanza, acha tulia mwanangu, tuliza jazba.
Eh? Wa wewe.
Huyu ndo mwanao.
Ndugu yangu amekuwa hivi.
Mama yangu
Eh, huyu mama yako.
Mama. Kwa hiyo mimi ndugu yangu.
Ndo mama yako. Stori ndefu sana mwanangu.
kivipi?
Mwanangu ni stori ndefu. Stori ndefu sana mwanangu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe mwanangu, ni stori ndefu. Tulia nikuelezee.
Mzazi?
Tulia, mamako mzazi mwanangu.
Kivipi?
Stori ndefu.
Mbona sielewi chochote?
Stori ndefu mwanangu. Yaani kutokana na maisha, huyu rafiki yangu maisha yake yalikuwa sio mazuri.
Kwa nini nakuwa mama yako mzazi?
Kwa hiyo kulea watoto akawa hawezi. Akanipa mimi, nilikuwa rafiki yake mkubwa. Baada ya kunipa mimi maisha mimi yakaendelea kuishi, nikatoka nyumbani. Ikabidi nikaja huku. Kuja huku nikawa nimeondoka na wewe mdogo. Kwa hiyo maisha yakaendelea, sijui maisha yaliishia wapi. Kwa hiyo lakini huyu ndio mama wako mzazi ni. Naomba unisamehe mwanangu. Sikutaka kukwambia mapema, kwa sababu maisha yalikuwa yanaendelea.
Huyu ndo mwanangu alinitokea nyumbani na mapanga kuja kunifanyia fujo na mboga kunimwagia. Mungu we. Ama kweli.
Ya Hadija. Maisha, mapitio ya maisha, huyo ndo mwanao. Huyo ndo Msonanga. Ndo mapitio tu ya maisha.
Mungu we.
Siku zote maisha safari ndefu.
Naomba unisaidie. Naomba unisaidie.
Huyo ndo mwanao.
Mama. Kwa hiyo mimi ndugu yangu.
Mwanangu, huyo ndugu yako.
Kwa mimi macho yangu kabisa. Manyanyaso yote alionifanyia, kunipiga sokoni, kunizalilisha. Kwa mimi ndugu yangu.
Ndugu yako.
Kwani sasa kuniambia mapema?
Sasa bado hajafika. Tushafika ni hapo mbele tu hapo. Hapo mtaa kati hapo.
Ashafika.
Kijana, naitwa Afande Kimeza kutoka kituo cha kati. Kijana, kuanzia sasa upo chini ya ulinzi. Inatakiwa ufuate sheria bila shuruti. Afande Beka, fanya kazi yako.
Jamani, nini?
Oh, afande jamani.
Kuna nini lakini jamani, mwanangu?
Jamani, wa kuna nini? Oh, afande, afande.
Kuna nini jamani?
Oh, afande kwa.
Sasa tunaenda afande.